Hii ni Mozo Classic TV, niite Jijolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo kitahani nipo na mwanangu ambaye amefanya mambo makubwa kwenye tasnia nzima ya mziki hapa kwetu Nyarugusu, naye si mwingine ni Wizz Gang. Nafikiri wewe mtazamaji wa Mozo Classic TV umemtambua na unamjua kupitia vibao kibao ambao yeye amewahi kuvifanya. Ebane kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa,
Mungu kwanza.
mambo yanaenda.
I got you one.
Ebane, ningependa leo tuzungumzie nyimbo yako mpya ambayo inaitwa Ni Byabo Bile. Hii nyimbo ilikuwa na maudhui gani au kipi kilichosababisha wewe utoe hiyo nyimbo?
Asante sana kwa kuniuliza na asante sana kwa kuja kunitembelea. So niseme kwanza Mungu awabariki sana.
Amina.
Hiyo ngoma bwana, ngoma yangu ya changamoto ambayo nimepitia kipindi cha nyuma hapo. Najua nimesota nikajipata na bado najitafuta. Yeah. Maana kuna wasanii wengine wanafanya mziki na hawajui maana ya mziki ni nini. So idea hiyo ngoma ilitokana na mimi comment ndo mtu. Wakikwambia ukiona akiwa mpumbafu manga, akiwa mjinga manga, akiwa mchafu manga, ujue washakuona ndo ulivyo.
Sawa.
So ni byabu bile. Nikaona kumbe hata ukutukane mchawi na wewe sio mchawi.
Ni vyabo vile.
Unakuja kujikuta wewe wanakuambia kwa Kiswahili, kwa Kibembe, pelepele ashalia mtoa.
Ekuwa shewe.
Yeah. Nikaona nifanye mziki wangu huo umaanishe kwa umma wote na mashabiki wote na wazee wote, tuseme ujumla tu jamii.
Jamii.
Ni ngoma ambayo hata ukiwa unatafutwa na wachawi wakikushindwa ni vyabo vile.
Ni vyabo vile.
Yeah, yani zile comment za mashabiki wengine wa kuniponda, mbona amezima huyu haimbi hivi na hivi. Nikaona niwaambie ni vyabo vile. Lakini mimi ni rapper. Lakini kwa sasa napigwa vita na wana R&B. Yeah, unakuta mimi ni kumishana na rapper mwenzangu, so mwana R&B. Na mwana R&B akipanda juu natakiwa nimjibu. So twende toka mimi niache kwanza nipumzike kwa kuimba. Hakuna rapper mwingine ambaye amekuja hivi.
Na kipi kilichosababisha wewe ukapumzika kwenye upande wa kurap mpaka ukahamia kwenye upande wa kuimba?
Mimi bado na rap. Kwa hiyo ni vyabo vile nimeimba. Au kwa sababu uliona ile hata wale ndo kaona. Unajua Mungu ana vitu vingi lakini pale sijaimba pale. Nimerap lakini tukamtukuza Mungu.
Kuna upande ambao umeuongelea upande wa watu kukuongelea vibaya. Wewe kama msanii inakuaffect au inakuudhi kwa upande gani hasa watu kukuongelea vibaya?
Yaani waniuzi na wanisumbue, wananipa juhudi ya kujiongeza niendelee mbele. Yeah.
Ni kitu gani hukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Mimi kwenye maisha yangu sitakagi mtu mnafiki. Yeah. Na sitakagi mtu wa kumdharau mtu asiyemjua na mtu wa kumuuzi mtu mwingine asiyemjua.
Naomba unitajie nyimbo zako 5 ambazo haiwezi kupita siku, yani playlist yako ya nyimbo 5 ambayo haiwezi kupita siku bila kusikiliza hizo ngoma.
Ni nyingi sana, japo ningesema hata 20 ningetaja, lakini kuna Mganga, Yombo Tata, kuna Shai Ondela, japo kwa sio kwangu nasikiaga, na kuna Bapeti Toujours, na kuna Vimba, unaona kibao, na kuna ngoma yangu pendwa inaitwa Adeuye.
Sawa. Sawa. Kwenye nyimbo zako zote ambazo wewe umewahi kuzifanya, ni nyimbo ipi ambayo unaikubali zaidi kuliko nyimbo zako zote?
Zote nazipenda kazi zangu maana natumisha akili yangu.
Ni washikaji gani hawezi kuwa marafiki zako?
Mimi mtoto rafiki, mkubwa rafiki, wote marafiki zangu.
Unawaambia nini wanamuziki ambao ndo kwanza wamejiunga, wale ma underground ambao wanajitafuta kwenye mziki? Wewe kama mtu ambaye tayari umejipata kwenye mziki wa hapa kwetu Nyarugusu.
So wapambane sana, maana kwenye mziki kuna vitu vingi sana. Na kwenye kila kazi ya kusaki changamoto wapambane, ila tunaoharibu chipukizi ni sisi legend.
Unakuta dogo anajua lakini tunashindwa kusupport dogo. Yeah, na dogo naye akishindwa kuvumilia anafikiri labda nyota yake ni mbovu. Hapana. Najua hapa kambini kuna wachezaji wa mpira walianza zamani sana, lakini tuache kwanza management, ujitegemee kwanza mwenyewe. Ila Kibu alitusua.
Mapema mapema.
Unaona? Nikija mimi niingia na kwenye game nyuma mimi. Lakini founder naye alikuja sasa ameenda. Yaani ndo bidii, yaani kwenye kazi yote mwanangu, maneno ya watu yasikufelishe.
Okay.
Yeah, naweza kushauri tu wapetie wapambane. Ndo kama hivyo tu.
Msanii gani hapa Nyarugusu we huwezi kufanya naye kolabo kabisa, hata aje na kitu gani we huwezi kufanya naye kolabo?
Mwanangu kolabo, unajua hela? Hela ndo kila kitu. Yeah, naweza kasema siwezi nikafanya. Ila ukija Kibunda, mimi na familia.
Sawa.
Hela ndo hadi wa nani waliuzwa na kina Samsoni, Wadelila hao ndo hela.
Ndio hela.
Wanawake ndo hela, sawa?
Sawa.
Akileta hata kiasi chochote kile anaweza kachukua, lakini msanii ni msimamo na brand ni muhimu kuzingatia. Lakini kuna wasanii wengine ambao mimi naweza kukaa naangalia, siwezi kaimba na huyu, ila siwezi kumtaja na siwezi wataja, lakini anaweza akaja na mkataa, afu anatuma mtu mwingine anakuja kwangu na akakubali kuja kukuta kule ni yule mtu uliyomkataa.
Sawa.
Unaona?
Ebana, ni changamoto zipi ambazo wewe ulizipitia kabla hujajipata kwenye tasnia ya mziki?
Asante sana. No. Changamoto ni nyingi sana ambazo nilisota mimi.
Sawa.
Kwanza mimi nilikuwa sijui kuimba. Mimi nilikuwa zangu kidogo, nilikuwa jatidi kwenye mpira.
Sawa.
Kidogo bolu, nilikuwa pia kidogo kidogo. Lakini nilifanya mimi kuvunjika, nikaviacha. Lakini nikaanza kutamani muziki sasa. Nikisikia hata muziki wa Diamond napenda yani. Unakuta kuna kitu kile vibe. Natamani Diamond awe mimi mfano.
Sawa.
Yeah. Lakini nikasema nitapima tu. Tukaanza umo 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 umo. Nikaona haiendi. Nikaanza kutembelea wasanii wale ambao labda nikienda kwa huyu anaweza kanipush. Kumbe ndo ananiponda huku. Wananisifia niko pale pale, dogo unaweza, ngoja tu utakuongeza kwenye kundi, mara hiyo nini. Nikaja kuangalia, hapa kambini mbona tunafeli kwa lipi kwanza kwa sisi wasanii. Nikakaa chini, nikamwambia mama naacha kuimba. Ndo akaniambia mama eti ndo maana uliacha kusoma. Ndo unaanza kuja kusema tena hivyo, na uliacha kusoma kwa sababu ya nani ya lwenge lwenge. Nikasema mama nimejuta. Mama akaniambia wewe na oa makemo sema bora. Hiyo neno nilibaga nguvu, ambapo nikija kupiga hapa hakuna mziki wa kiki wa kutukana. Ndo nikaingia sinye mziki wa kutukana. Unaona?
Kwenye track zako au kwenye track mpya tumesikia kwamba umemtaja Follow pale ndani. Hii imekaaje?
Imekaa poa na so follow mwenyewe, wapo baadhi ya watu wengi umo.
Kipi kilikusababisha wewe uwataje wale watu kwa namna ile ambao uliwataja kwenye hii nyimbo ni Byabo Tu?
So tu ni vyabo bile.
Ni Byabo bile.
Yo.
Yes, yes.
So ni vizuri, ila najua nishatangulia na kuambia ni sanaa ndio nasema. Muziki bila kiki hauendi ya.
Ayendi.
So hata hivi ajitokeze msanii mmoja mwenye akili na mwenye sauti tu aanzishe muziki wa nani wa taarabu mkambini, atashindwa kuvuma lakini.
Kumiliki nani taarabu? Ni kipengele humu taarabu hatuelewi, tunapenda hiyo.
Sawa, nakwambia akijitokeza msanii yoyote tu ana sauti, anajua kuimba, aanzishe muziki wake wa taarabu, hawezi kaenda, maana atatoka yeye ndo wa kwanza kuanzisha muziki wa taarabu kambini na atakuwa fundi wa nani. Ndio maana tunafeli sisi wasanii kujiongeza.
Lazima ataenda.
Yeah, yani tunashindwa kujiongeza mwanangu. Yeah.
Kwa upande wa pili wachukulie kwamba wewe ulifanya kama sanaa.
Kama kawa mimi nafanya kama sanaa na ukinizingua na kuzingua. Ndio mimi. Yaani mimi sitaki eti nisikie kitu kingine cha ajabu nikose kusema, hapana. Ndio jiulize sanaa leo ni si vijana. Wale ndoto ya zamani wasiojipata
Wameacha.
sio kuacha. Wamedidimia.
Ebane, unawaambiaje wapenzi watazamaji na mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV?
Kwanza nawapenda sana na wazidi kufuatilia Mauzo Classic TV. So hii ndo fahari yetu na huu ndo ujumbe ambao ukitoka hapo ukienda huko unawafikia wenyewe. Wasabu pale, wa comment, wazidi kushare ili wapate tena taarifa mbalimbali kutoka Marekani, Australia, wapi hadi hapa, ili tuendeleze nani sanaa yetu. Unajua upendo kwanza, eh?
Upendo kwanza.
Yeah.
Nimeshukuru sana ebane, hapa napiga story na Wizz Genge na kile ambacho yeye anakiamini kutokana na sanaa hapa kwetu Nyarugusu, na haya ni machache kwenye yale ambayo tumepiga story na Wizz Genge. Ebane, watu wamemisi sauti ya Wizz Genge ikiwa haipo kwenye kideo. Vipi, unaweza ukawapa kidogo na nini?
Yani ina noma.
Shika mic brother.
I got you mwanangu. So unataka tu usikie sauti ya Big Guru live?
Sio mimi, watu wako wako.
Nengele jabanani, nengele jabanani, nengele jabanani, nengele jabanani. Biguru, yani bi ito ya matembwe. I yo e. Twende watakataka yamvu tupate falango pate puvare no wapete na washenete mbeli kemba byosa ot ini matembo petolwete weto matembo sure. Gachu bwana kwetu ndo huko Angela mani bomba bwana.
Ehe. Yeah. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV. Kama nilivyokuambia, nilikuwa na Wizz Gang, tumepiga story kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Mashabiki zake nafikiri mmesikia kile ambacho amekwenda kuambia. Ma underground wamesikia kile ambacho amekwenda kuambia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Niite Jijolino Stylings, nyuma kamera ninaye Chidi anayenifanya kila siku nizidi kung'ara na kuonekana kama hivi unavyoniona. Chao.